Hali yetu inakwenda vizuri. Jambo la msingi ambalo ningependa niliseme kwa sababu umeleta jambo la michezo ni kwamba tarehe 21 mwezi Novemba mwaka huu Taifa Stars inaingia dimbani uwanja wa Mkapa kupambana na Morocco, timu ambayo iliingia kwenye nusu fainali za kombe la dunia kule Qatar. Tunapambana nao kutafuta nafasi ya kuwakilisha Afrika kwenye kombe lijalo la dunia la 2026. Mimi nitoe wito kwa Watanzania, kwanza kuanza kujenga hamasa kwa ajili ya mechi hiyo. Angalau tunajua tunacheza nchi kubwa sana, nchi ambayo iko juu sana kwenye mpira hapa Afrika, lakini tujenge hamasa, tuwafunge. Tuliwafunga mwezi Machi mwaka 2013 hapa Tanzania, Morocco tuliwafunga 3-1. Na tuna uwezo wa kuwafunga tena. Muhimu ni hamasa, na nitoe wito pia kwa kupitia kwenu kwa taasisi, mashirika na makampuni binafsi na mashirika ya umma kuhakikisha uwanja wa Mkapa unajaa 60,000, uwanja ujae, na wanunulie jezi za Taifa Stars mashabiki, ili watu wajae. Mtu ukiwa na jezi yako uingie bila kulipa kiingilio. Kwa hiyo mabenki, makampuni ya simu, mashirika ya umma kama mifuko ya hifadhi ya jamii na kadhalika, wanunue jezi kwa ajili ya kuwapa Watanzania wajae uwanjani. Kila mechi ambayo tutakayocheza nyumbani, tucheze tushinde kwa ushabiki mkubwa kwa vijana wetu. Na la mwisho, wakati tunaenda kufanya mabadiliko haya ya sheria za uchaguzi, tuikumbuke sheria ya uraia ili iruhusu watu wenye nasaba na Tanzania, watu ambao ama wazazi wao, babu zao au baba zao, mama zao, babu zao, bibi zao ni Watanzania, lakini wana vipaji, wako nje huko, wana passport za nchi zingine. Watu wale waruhusiwe kisheria kuwa na passport ya Tanzania ili waweze kuchezea timu ya taifa ya Tanzania. Tuna vijana wengi wa Kitanzania au wenye nasaba za Kitanzania ambao walikwenda huko nchi zingine kutafuta riziki na wakapata passport za nchi hizo, lakini ni vijana wazuri, wana talent kubwa. Wengine tunaona wakicheza timu za taifa za mataifa hayo kwa shingo upande, sababu wangependa wachezee timu yao ya taifa ya Tanzania. Tuiombe serikali itazame uwezekano wa kupeleka mabadiliko madogo sana kwenye sheria ya uhamiaji ili kuwe na kibali maalum ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaweza kukitoa pale ambapo ikaonekana kuna mtu mwenye talent, mwenye ujuzi aliyoko popote duniani anaweza kuchezea timu zetu za taifa, na sio mpira tu, michezo yote kwa ujumla wake, aruhusiwe kuwa na passport zaidi ya moja. Ni jambo ambalo linawezekana, nchi zingine zimefanya na zimefanya vizuri. Madagascar wamefanya, Komoro wamefanya na wamefanya vizuri sana. Naomba wito huu niutoe kwenu kwamba pamoja na mabadiliko haya madogo ya sheria, mabadiliko haya ya sheria za kiuchaguzi tunaenda kuyafanya, tuangalie sheria ya uhamiaji ili tuiwezeshe timu yetu ya taifa itakaposhiriki kwenye mashindano haya ya kimataifa ifanye vizuri. Klabu zetu zinafanya vizuri, Simba na Yanga zinaingia mpaka kwenye nusu fainali ya mashindano makubwa, lakini timu yetu ya taifa haifiki mbali. Hata ikienda kwenye AFCON, hii itakuwa ni AFCON ya tatu tunakwenda toka nchi yetu ipate uhuru. Tunaishia kwenye makundi tu, hatufiki hata raundi ya pili, lakini ni kwa sababu kuna vipaji vingi vya Kitanzania vilivyoko nje hatuvitumii. Naomba nitumie nafasi hii kuwashawishi hilo mambo mawili ya sheria ya uhamiaji, sheria ya uraia, na vile vile kuwahamasisha makampuni binafsi, mashirika ya umma na kadhalika, tujaze uwanja wa Lupaso pale Lupaso Mkapa, ili tutakapokuja kupambana na Morocco na baadaye watakuja Zambia, Chipolopolo na kadhalika, hapa nyumbani tusipoteze mchezo wetu au tushinde mechi zote, na inawezekana. Asanteni sana.